Tetesi za director Kenny kuondoka Wasafi zimekuwepo kwa muda mrefu sana. Unafahamu amefanya kazi kwa kipindi kirefu na Diamond na timu nzima ya WCB kama director kupitia Zoom Extra. Sasa tangu miezi naweza kusema kadhaa iliyopita, kama sio wiki kadhaa, kumekuwa kunaonekana kabisa kuwa hakuna mwendelezo wa Kenny kuendelea kufanya kazi WCB, kwa sababu kazi nyingi ambazo wamezitoa hivi karibuni kwa maana ya videos zimeongozwa na directors wengine, Hanscana na wengineo pia. Kwa hiyo hii ikaleta maswali mengi sana, kwa nini pengine Kenny sasa hivi haongozi tena video za WCB? Na ukienda kwenye Instagram yake Kenny pale kwenye bio ameondoa masuala ya Zoom Production kabisa, hayapo. Yani kiufupi ni kama amejitenga na hii familia kimya kimya vile. So wengi wakawa wanauliza nini kinaendelea na masuala kama hayo. Utafahamu pia mara nyingi kazi za Wasafi zikitoka, Kenny ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasupport. Yani kazi za wasanii wa WCB alikuwa anaposti na vitu kama hivyo, lakini hajaonekana kufanya hivyo kwa siku za hivi karibuni. Sasa kuna hii moja ya post yake ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni, nadhani kuna watu walifanikiwa kuipata mapema. Sasa hivi ukienda kwenye Insta story yake haipo. Aliandika, "If you focus on what you have lost, you might lose everything." Akaweka kimoji cha kulia. Alafu hapa juu ameandika keep going. Kwa maana ya kwamba kama utaendelea kufocus na kile ambacho umekipoteza, basi utapoteza kila kitu. Keep going kwa maana ya kwamba ni endelea tu na mambo mengine ama fanya mishemishe zingine. Anzia hapo ulipoishia, endelea mbele, au sio? So hii ni posti ambayo wengi wametafsiri kama pengine jamaa ameshaamua ku give up kutokana na kile ambacho kinadhaniwa kuwa kipo, kwamba ameondoka WCB ama ameondoka Zoom ambayo tunafahamu ipo karibu na upande ule wa Diamond. Diamond ni kama anaimiliki, au sio? So kwa hiki ambacho anakiandika ni kama majibu ya yale maswali ambayo watu wamekuwa wanajiuliza siku zote kwamba Kenny kwa nini pengine haonekani tena akiongoza kazi za wasanii wa WCB.
Yeah.
Kwa hiki anachokiandika, tafsiri yake nyingine ni kuwa ameamua kuendelea kuliko kufocus na vitu ambavyo tayari amekwisha vipoteza. Yani kama ni kazi, pengine tunaashumu hivyo kwa tetesi zilizopo, kama ni kazi huko Zoom imeshapotea, so akiendelea kufocus labda kusubiri subiri na nini mambo yawe sawa, atapoteza kila kitu. Kwa hiyo ni kama amekubali yaishe, amenyosha mikono juu na kuamua kuendelea mbele.
Cheki bio yake hapo. Kuna kitu ambayo ameongeza kwenye bio pale ambacho pia kinaendelea kuleta majibu ya watu kwamba inawezekana sasa hivi Kenny hayupo tena WCB.
Okay.
Angalia bio yake hapo chini hapo, the new me.
Okay, ukienda kwenye bio yake inasomeka Director Kenny, ameweka hapa Afrima Awards winner, best video director 2019, the new me, learn from old me. So yani ukitaka kumjua Kenny wa sasa hivi, basi jifunze kutoka kwa Kenny wa zamani, au sio? Kwa hiyo hakuna tena maswala ya Zoom Production ama Zoom Extra hapa kwenye bio yake kama ambavyo ilikuwa mwanzo.
Nafikiri hilo ni jibu kubwa la watu wengi, japo hatujasikia mazungumzo ya pande zote mbili wakiongea wenyewe kwa matamshi yao, lakini tu kwa hiki ambacho tunakiona mtandaoni kupitia hata posti za Kenny kwenye bio hapa ya Kenny, tunapata majibu kwamba inawezekana kabisa sasa hivi kweli Kenny hayupo tena WCB. Umeona, maana pia hapo anazungumzia wakati wa zamani, unaona, ambao pengine alipitia ni wakati gani huo, unaona. Kwa hiyo kiukweli kwa hiki ambacho kinaendelea hapa, na tumeshuhudia watu wengi sana wakiwa wamejitoa katika labda lebo fulani au kwenye nafasi fulani, wanabadilisha sana hizi bio zao. Kwa Kenny pia hapo naona hakuna hizo masuala ya Zoom Extra, hakuna nini. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwa hiki ambacho kinaendelea, ndio maana watu wamekuwa wakiamini kwa 100% Kenny hayupo WCB, lakini pia hata kazi za Wasafi afanye yeye tena, anafanya Hanscana. Kwa hiyo naona ni kuna hivyo.
Kwa ni kama Kenny sasa hivi ameamua kusimama mwenyewe, apambane kimpango wake. Masuala ya Zoom ni kama yamekaa pembeni. Na ukiangalia kiasi kikubwa kitendo cha Hanscana kuonekana akifanya kazi nyingi sana za WCB tofauti na ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu unakumbuka zamani Kenny alikuwa anapewa mashavu, yani kazi zote za wasanii wa Wasafi basi Kenny ndo alikuwa anaongoza.
Yeah, zote zote. Yeah.
Lakini kama ambavyo tumeshuhudia hivi karibuni, kazi nyingi sana amefanya Hanscana na mambo kama hayo. Kwa hiyo inaendelea kuaminisha watu kwamba inaonekana ameondoka na pengine hajaondoka vizuri, kwa sababu kama angekuwa ameondoka vizuri, nadhani pengine kulikuwa kuna ile kushukuru na nini, asante nimekuwepo Zoom kwa kipindi fulani na nini, unajua asante na amua sasa hivi kuanzisha safari nyingine mpya.
Yeah. Kabisa yani. Yeah.
Lakini kwa haya ambayo anaandika, kwanza kuondoka kimya kimya, kuondoa Zoom pale kwenye bio yake, ni vitu ambavyo vinafanya tuamini pengine Hata kama wameacha kufanya kazi ama wameachana, hawajaachana vizuri. Yani ameondoka kwa kutokuwa na maelewano mazuri na upande ule wa Diamond Platnumz na Wasafi kiujumla.
Yeah. Yeah, na kama ingekuwa kuna amani angeposti pia hata ngoma naanzaje.
Yeah.
Unaona ngoma imetoka juzi, lakini unaona kwenye page yake hapa hajaposti. So hii ni ishara ya kwamba pia haikuwa sawa, hakuna amani.
Yeah, na ukifahamu pia watu wengi ambao wameondoka Wasafi, utakumbuka Harmonize pia ilianza hivyo hivyo kufuta baadhi ya vitu kwenye bio pale, na wengineo.
Yeah. Yeah.
Mavoko of course alichomoka tu.
Yeah.
Kifesi naye alishakuwa Wasafi akachomoka pia.
Yeah. Yeah.
Mwingine nani yule Q-Boy, yes.
Qboy msafi. Yeah.
Kwa hiyo kama ni kweli haya yote yatakuja kuthibitishwa, tutakuja kufahamu siku nyingine pale ambapo Kenny mwenyewe ataamua kuzungumza ama upande ule wa Wasafi kama wataona kuna haja ya kuweka wazi, au sio?
Mimi nafikiri Kenny anaweza asiongee, ila pengine labda upande wa nafikiri Mondi anaweza kaulizwa.
Diamond.
Na Mondi waga ni mtu kama kitu kipo waga afichagi. Ni mtu ambaye waga ana ile swing ya kapake rangi, hapana. Kama ni black black, kama ni white ni white. Kwa hiyo inawezekana siku akaulizwa katika interview vipi kuhusu Kenny na akaliweka wazi. So tutajua tu, yani kama hayupo tutajua tu.
Haiwezi kuwa siri, au sio?
Yeah, yani tutajua tu.
Lakini ukifahamu pia Kenny na Diamond walikuwa na huo ukaribu sana. Yaani kuna muda walikuwa na hiyo bond.
Mno. Mno.
Alipo Diamond yupo Kenny. Kwenye matukio mengine tu ya kawaida unakuta Diamond katika timu yake basi lazima atamjumuisha Kenny.
Yeah, sure.
Sasa ni ngumu kiukweli kusema hii iweze kukatika haraka haraka tu. Ndio maana nasema lazima kuna shida.
Umetokea nini?
Yeah, isingekuwa kawaida, ingekuwa kawaida lazima kungekuwa kuna ile kuachana kwa amani na nini. Lakini kama unawafuatilia vizuri kwa maana ya Diamond na director Kenny, utagundua kwamba walikuwa karibu sana kiasi kwamba kila tukio kubwa la Diamond Platnumz yakitokea kwenye ile crew yake, achilia mbali sijui bouncers, bodyguards na nini, utakutana na Kenny, lakini kuna wale wengine ambao wanatembea nao mara zote.
Na ilikuwa ngumu kuwaza kwa haraka kama itafika siku pengine Kenny na Mondi wakaja wakakosana, kwa sababu pia ukiangalia Kenny baada ya kuingia WCB kufanya kazi na Wasafi amepata mafanikio mengi sana.
Yeah.
Umeona matuzo, ameshinda tuzo kubwa ya Afrima kama director bora. Kwa hiyo kiukweli kwake yeye kuwa Wasafi imempa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo yale mafanikio, ule ukaribu ambao alikuwa nao na familia ya Wasafi, ilikuwa ni ngumu sana kwa watu wengi kuamini inawezekana siku moja wakaja wakafanyaje, wakazinguana. So sijui kama wamezinguana nini kimetokea ikawa hivyo, yani GG.
Nafikiri majibu tutayapata kwa video mpya ambazo atazifanya Kenny hivi karibuni. Zitaleta picha kwa sababu lazima ataandika zipo chini ya kampuni gani, kama atafanya ama ni yeye mwenyewe tu, hakuna tena masuala ya Zoom Extra, au sio?
Yeah.
Nadhani hiyo itakuwa ni namna nyingine ya majibu kwa watu ambao pengine wana maswali, kwa sababu siamini kama ataacha kazi hii ya kuwa kuendelea kuongoza video za wasanii.
Anafanya siku na juzi kati kafanya ile ya yule dogo wa Zimbabwe yule.
Sijaangalia vizuri
Zimbabwe, Zambia na Lunya King 98.
yes, King 98 sijaangalia vizuri kama ile ilifanyika kipindi yuko Zoom ama baada ya kuondoka.
No, ile ni wakati ambao zinazungumzwa sana mtandaoni kwamba hayupo Zoom, ndio ilitoka ile kazi ile.
Okay.
Juzi kati hapa walisema sio ameenda ni kufanya kazi sio Zambia sio Zimbabwe.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo imetoka wakati ambapo ndio zinazungumzwa hizi tetesi kwamba hayupo Wasafi.
Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, kutokana na hiki ambacho Kenny amekiandika. Lakini pia tukukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube make sure una subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingine kama hizi kila wakati.